Blaza Emmanuel Okwi ni mchezaji ambaye ametoka Simba, katoka karudi, katoka karudi. Kwa hiyo hata kama yuko nje, kwenye damu yake kuna usimba ndani. Kwa hiyo kunifananisha mimi na Emmanuel Okwi, wananitabiria leo ni jinsi gani tumeenda kupata ushindi huu. Hebu chukulia mfano kwa mechi ya AS Vita ile ya kwanza. Usingeona kwamba wangeweza kushinda ile mechi. Lakini walivyowasambaratisha wale jamaa, kwanza hawakuamini psychologically, kocha hakuamini kama kapigwa ile game. Wachezaji hawakuamini kama wamepoteza ile game. Kwa majina naitwa Medad, ni mshabiki wa Simba Sport Club. Kwa mechi ya leo naona kuna ushindi mkubwa sana. Ushindi huu utakuwa ni ushindi wa mvua, ni ushindi wa kumwenzi rais wetu aliyetutangulia mbele za haki, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Alituambia tulete ubingwa wa Afrika, ndio ndoto na matamanio yake. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyoona wachezaji walivyokuwa na matamanio ya kutimiza hizo ndoto, basi naona hizo sura kwamba zinaleta ushindi leo. Kwa hiyo sioni sababu ya sisi leo kutoacha kupata matokeo. Yaani leo tunapata matokeo mazuri sana leo. Naona wachezaji wako vizuri, kocha kapanga kikosi chake vizuri. Hofu ni kwa wale mahasimu wetu wale. Wana hofu sana kwa sababu sisi ni taasisi kubwa sana. Tuna maprofesa mule ndani, tuna madaktari, tuna mainjinia, Wanga, injinia mkubwa sana yule. Kwa hiyo wanaenda kusambaratisha ile safu nzima. Wanakwenda kusambaratisha ile safu nzima ya hawa AS Vita. Kwa hiyo wasifikiri Simba ni ya kitoto. Simba ni timu kubwa sana mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa, ule ushindi wa 3-0 unanukia hivi. Kwa hiyo wajipange sana. Hakuna kitu kizuri kama kiongozi wa nchi kuwa na matamanio hasa kwenye michezo. Kwa hiyo ile tu neno natamani mnikabidhi, mlilete nije niwakabidhi kombe la Afrika kwa wachezaji ni moja ya tiba, ni moja ya hamasa kubwa sana. Kwa hiyo kauli yake nafikiri inatembea ndani ya damu za wachezaji mpaka sasa bado inawakereketa. Wanaliletaje hilo kombe? Ndio tunaanza na hawa sasa tunapowasambaratisha. Ni furaha sio kwa Simba tu, kwanza kwa nchi, kwake yeye, kwa mashabiki wote wa Simba, kwa sababu ni ndoto. Nani itakuwa imetengeneza historia kubwa sana, timu ya kwanza ndani ya utawala wa mheshimiwa alafu inachukua kombe la Afrika, kombe kubwa kama lile, haijawahi kutokea. Hii ilikuwa ni, si niseme ni maajabu mengine Tanzania, yani haya yangetokea. Kwa urahisi ninavyouona kwa sasa wanaweza, kwa sababu ukiangalia Simba ina wachezaji ambao wanajitambua, wachezaji wanaojitambua kwa maana kwamba wanaweza kufanya kitu ambacho watu wako hawatarajii kama wanaweza kukifanya. Na hebu chukulia mfano kwa mechi ya AS Vita ile ya kwanza, usingeona kwamba wangeweza kushinda ile mechi, lakini walivyowasambaratisha wale jamaa, kwanza hawakuamini psychologically, kocha hakuamini kama kapigwa ile game, wachezaji hawakuamini kama wamepoteza ile game. Achilia mbali AS Vita, twende kule Misri. Wale wa Misri hawajaamini kilichotokea. Yaani ni aina ya wachezaji Simba ambao wana deserve kuwa Simba. Wana uwezo, wana talent, wanatumia ile dhana unaita ile dhana ya mpira sayansi. Sayansi yao sio kukurupuka. Ni sayansi ya mpira haswa. Ndio maana nikasema kama ni upasuaji, kama ni daktari, wale si Vita kwa tumewapasua kichwa wale. Sasa wanakuja hapa tunafanya operation nyingine ya tumbo.
Lazima wakae. Kwa kweli kwa uwezo wa kocha, kocha ana uwezo wa ajabu ase. Kati ya makocha ambao mimi nimetokea kuwaelewa ni huyu jamaa. Huyu jamaa sijui niseme ni kama vile ni lecture hivi ambaye anawaongoza wanafunzi wake vizuri. Kwa sababu toka aingie Simba imebadilika namna ya kucheza, namna yani physically, mentally kwa maana ya mpira, kwa maana ya kila kitu. Kwa hiyo ni kocha kidogo anaonyesha ana uwezo fulani mkubwa sana. Kikosi cha leo ni kikosi ambacho kimeshacheza, nafikiri hata hisi visa wanakiona na kimeshawapiga. Kwa hiyo matumaini ya kusema hii ni mechi ya kushinda, ni kweli ni mechi ya kushinda, kwa sababu AS Vita wanakijua kwamba ni kikosi bora, sio AS Vita tu, Afrika, yani ni kikosi ambacho kinazungumzwa Afrika nzima wanakizungumza. Kwa hiyo kwa upande wa kikosi mimi sina shaka na kikosi. Unapoingia kwenye vita usimuogope mtu. Kwa hiyo ukisema ni mchezaji gani ninamuogopa AS Vita, AS Vita ni timu, kwa hiyo sidhani kama kuna mchezaji wa kumuogopa pale. Hakuna mchezaji ambaye tunayemuogopa pale. Juma Shabani ni mchezaji mzuri, ni beki. Ni mchezaji, ni professional player. Ana deserve kuwa AS Vita. Lakini kwa uwezo wa Simba, Juma huyo sidhani kama anaweza akafurukuta sana. Blaza Emmanuel Okwi ni mchezaji ambaye ametoka Simba. Katoka karudi, katoka karudi. Kwa hiyo hata kama yuko nje, kwenye damu yake kuna usimba ndani. Kwa hiyo kunifananisha mimi na Emmanuel Okwi, wananitabiria leo ni jinsi gani tumeenda kupata ushindi huu. Si umenielewa ndugu mtangazaji? Morrison ni mchezaji ambaye naweza nikasema ni talented player, ana uwezo. Kwa hiyo toka ametoka Yanga alivyoingia Simba ni kwamba katulia. Kwa hiyo ule uniuni wa Yanga hana. Kwa hiyo kaingia Simba kwenye taasisi ambayo inatengeneza wachezaji. Kwa hiyo ingizo la Morrison linaleta chachu kwa kwanza washambuliaji, kwa sababu Morrison anaweza kaasisti, Morrison ana uwezo wa kufunga mwenyewe. Kwa hiyo kumuingiza Morrison leo ni kwamba anataka ushindi mapema, tuchukue chetu mapema tuondoke. Utata wa Morrison, mkataba wa Morrison, siwezi kuzungumzia swala la mkataba, lakini kama angekuwa mkataba una matata leo asingecheza. Lakini sioni kama kuna nani Mwakalebela kufungiwa ni mambo ya kisoka, kuna baadhi ya vitu kashindwa kumiti, kwa hiyo ndio maana kafungiwa. Kwa swala la Morrison kuwa na mkataba kwamba mkataba wake una utata, sidhani kama una matata. Na kama una matata sasa hilo ni jukumu la viongozi warekebishe hilo kasoro. Lakini mimi sidhani kama Simba ina mambo hayo kwa sasa hivi, kwa jinsi ninavyoiamini. Simba imejipanga, ni hatari. Neno langu la mwisho, kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Simba leo watakaojitokeza pale, kwa sababu wao ndio kila kitu. Alafu pia nitume salamu kwa ndugu zetu hawa kwamba waangalie namna gani leo watu wanavyofanya maajabu. Sio maajabu tu ya uwanjani, maajabu ya namna wanavyotumia nafasi. Maana ndugu zetu hawana namna hiyo ya kutumia nafasi, hawajui. Kwa hiyo waangalie maajabu ya kutumia nafasi hizi.